Oi, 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 niaje, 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 mambo vipi? Hope you good, ladies and gentlemen. Karibu sana kwenye YouTube channel ya EastAfricaTV. Mimi hapa naitwa Shneda himself na niko hapa kwa ajili ya kupa stori zote za kiburudani ambazo zinatokea ndani na nje ya Tanzania. Na leo siku ya Jumanne tunaruka na story ambayo inamhusisha PCK Patrick Christopher, mshikaji ambaye alitrend sana kipindi cha nyuma na skendo ambayo ilikuwa inadaiwa au alikuwa anatumiwa kwamba alimtapeli Madam Wema Sepetu shilingi milioni 64. So jamaa tumepiga naye story kwa njia ya voice note. Tulikuwa tunawasiliana kwa WhatsApp, kwa hiyo akawa anatuma voice note, mimi nikawa namuuliza maswali. So jamaa amefunga mambo mengi sana kuhusiana mahusiano yake yeye na Wema Sepetu yalivyoanza, yalivyoishia na sababu kuu iliyofanya mpaka akaachana na Wema Sepetu. Pia amefunguka skendo ambayo ilimhusisha yeye kumtapeli Wema Sepetu hizo milioni 60 ambazo zilidaiwa amemtapeli mwanadada huyo. Pia amefunguka kuhusiana na ile video ambayo ilitrend akiwa na Wema Sepetu kitandani, si ndio? Na mambo mengine zaidi amefunguka kuhusiana na masuala ya muziki, biashara yake ambayo anaifanya ya magari na mengine mengi. So PCK na unamsikiliza kupitia YouTube channel ya EastAfricaTV. So any comment utaiachia hapo chini, alafu sisi tutakuja tutapita nazo. Ila kwa sasa ngoja tumsikilize PCK. So yeye ana comment gani kuhusiana na lile tukio la kumtapeli Wema Sepetu milioni 60 na kuvujisha kwa video akiwa na Wema Sepetu?
Ya, mimi kwa majina naitwa PCK kwa yule ambaye alikuwa nifahamu. Mimi kwa kifupi ni mfanyabiashara na isitoshe mimi ni promoter. So hizo ndo kazi zangu kubwa kabisa kabisa. Kwenye biashara hususan biashara tu nyingi nyingi tunahusika nayo. Nayo. Mimi kawaida yangu biashara yangu kubwa ni biashara ya magari. Huwa natoa magari Australia nayaleta Dar es Salaam. Hiyo ndiyo biashara yangu kubwa. Ya, na kuhusu kazi ya upromota, ya kila kazi huwa ina changamoto, kila kazi huwa ina changamoto na changamoto inapotokea ni kukubaliana nayo, lakini mara nyingi tu inatokana na ule uzoefu wa kazi ya mtu. Ukiwa promoter ambao unajielewa na unajua kuandaa show, huwa unajua ufanye hivi ili usifeli na ufanye hivi ili upate faida, uwe na benefit. Yeah, so kwa kifupi huwa sipati changamoto kivile, japokuwa kuna baadhi ya wasanii wanaweza kukuletea changamoto, ila kutokana na experience ya mtu ambao unao na uzoefu wa kazi, basi huwa ni wepesi kutatua ile changamoto.
Okay, sawa, haina noma mzee wangu, nimekupata. Ila kuna muda ilitoka video ilisambaa kati yako na star wa filamu Tanzania Wema Sepetu. Ile video ilikuwa kuonyesha wewe pamoja na yeye. Kwanza kwa kipindi kile wewe na Wema Sepetu bila shaka mlikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi. Je, mahusiano yenu yalikuwa na muda gani? Mlikutana wapi na kwa nini ilikuwa wewe na Wema na mlidumu kwa muda gani?
In short kusema tumekutana wapi siwezi kukumbuka kwa sababu tulikaa kwenye mahusiano almost 3 years. Yeah, 3 years. So kusema eti naweza nikasema tulikutana wapi au nikumbuke ilikuwa wapi, nitakuwa muongo na sitaki niwe muongo, lakini I remember almost 3 years tupo kwenye relationship. Yani utofauti tu na wanawake wengine ni kwa sababu ni mwanamke ambaye hajui kuwa na, yani ni mwanamke asiyekuwa na future, asiyekuwa na future life, na ni mwanamke ambaye anapenda tu, yani mwanamke anapenda starehe, ni mwanamke ambaye anaishi kwa kuangalia leo, sio yule mwanamke anaishi kwa kuangalia kesho, umeona? So ni mwanamke tu ambaye life yake iko hivyo, umeona? So in short yuko tofauti na wanawake wengine, kwa sababu kuna wanawake wanaojituma, wanaijua kesho hivyo.
Bana mzee wangu PCK, unavyosema hivyo kwamba hajui kujituma, hana future kidogo, utakuwa watu umewasanua mchongo ambao wao wanaona kama uko tofauti, kwa sababu Wema anaonekana ni star, mtu maarufu ambaye anapambana kwenye tasnia ya filamu, amejitahidi, alishakuwa Miss Tanzania, ana mkwanja, moja kati ya wanawake warembo ambao wanamiliki pesa zao, ila kuona usema hawajitumi. Hapo unamaanisha nini? Labda ungetuweka wazi zaidi kuhusiana na hilo hapo.
Sasa ndugu yangu, unaponiambia Wema anamiliki pesa, akaunti yake wewe unaijua? Hmm? Au kama una ndugu yoyote anayefanya kazi benki kuu au anaweza kuchunguza, naweza nikakupa, anaitwa jina lake anaitwa Wema Isaac Sepetu. Unaweza ukachunguza benki zote zione kama unaweza ukakuta hata na akiba milioni 1 kwenye akaunti yoyote. Nyinyi msiwe mnaishi kwa kuangalia tu ni msanii nini, ile ni jina tu, wanajificha kupitia majina, lakini undani wa mtu ni shida sana. Angekuwa na pesa na maisha mazuri, angekuwa anafukuzwa kwenye majumba ya kupanga kila siku, sangekuwa na kwake amejenga. Hizo ni fikra potofu za watu tu, akiona mtu ana jina basi hivyo. Yeah, of course, kama kumpeleka kwa wazazi, mimi nilikuwa nimempeleka kwa family yote kabisa, na hizo process, yani process ilifanyia ndefu, ya ilikuwa ndefu lakini kusema tukaja kufikia hiyo hatua ni kwa sababu niliona na posti vitu ambavyo vilikuwa si muhimu yeye kuposti. Aposti kitu kama kile, ukiangalia mimi na mtoto mkubwa nini, so ni vitu tu vikaniletea aibu kwenye jamii na familia nzima. Ndugu yangu, kuna msemo naambiwa sikio la kufa lisikii dawa. So kama kumshauri, kutaka kumbadilisha, nilijaribu sana, lakini ndio hivyo, iligonga mwamba. Ndio maana nakwambia sikio la kufa huwa lisikii dawa. Iligonga mwamba tu, mwisho wa siku ni mtu haeleweki, hatabiriki. Yeah, video ambayo nilikwambia ni kama ile ambayo mliona inavuja. Sasa kwa mtu ambaye ana familia yake na watoto wake, unategemea nini? Kwa kifupi, najibu kwa kifupi, mimi nilichojifunza tu, kuwa na familia sio maana eti upo kwenye ndoa nini, no. Nina mtoto mkubwa tu. Yeah. Kitu tu nilichojifunza, nimejifunza tu kutokuwa tena na mahusiano na mke yeyote anaitwa Bongo Movie. Hicho.
Sawa, kwa kumalizia sasa bana PCK, promoter PCK, wakati mnaachana na Wema zilitoka mambo mengi. Ukiachilia mbali hiyo video ambayo unaisema wewe, pia zilitoka taarifa ambazo zinadaiwa, ambazo zinasemekana, ambazo pia unatuhumiwa kwamba ulimtapeli Wema Sepetu takriban milioni 60 baada ya wewe kuachana na wewe. Hili naomba tulizungumze kwa ukina kwanza, tuanzie hapo. Ni kweli ulimtapeli kiasi hicho cha pesa au kulikuwa kuna nini ambacho kiliendelea mpaka kufikia huko unadaiwa wewe kumtapeli Wema?
Kaka akutukana akuchagulii tosi wala kuchafuaye akuchagulii, umeelewa? Hivi nyinyi tu ndo mkiona mtu star hivyo hivi, Wema unayemjua Wema kweli hajawahi kumiliki hata milioni 10 kwa mpigo, eh? Mimi nilimwandaliaga ile birthday party na uzinduzi ya ile movie yake, nilitumia pesa zaidi ya dola 30,000 na kitu. Gharama kumtoa Van Vicker Ghana, tiketi kwenda na kurudi, hoteli, kukodi ukumbi Mlimani City, zile zote ni pesa zangu nimetumia, eh? Vyote vyote nimegharamia. So how come mtu leo aje aseme tu nyinyi nyinyi nyinyi? No, so hivyo waga sivyo nani sana, kwa sababu ukweli upo ndani yangu mimi na yeye, naye pia anajua ukweli halisi kama hicho kitu ni uongo, alinizushia kunichafua that, umeona, but hakuna kitu kama hicho.
Sawa mzee, nimekuelewa. Sasa baada ya hayo yote kutokea, ulimtafuta Wema kuzungumza naye kuhusiana aliyoyafanya, kuvujisha video, kusingizia amekutapeli milioni 60, au kama haujazungumza naye, endapo utakutana na Wema leo hii pap, utamwambia nini kuhusiana na hayo yote?
Kumtafuta by the way, tulikuwa tunaongea, naambia sio yeye, mara hivi, lakini end of day nikaja kupata ukweli kutoka kwa rafiki yake na akanithibitishia. So nikaona just alikuwa na fikra zake tu mbovu. Ingeitwa Crazy Beautiful, ina maana mrembo mjinga. Mtu nakuwa mrembo alafu akili huna. Mimi kwa kifupi nachoweza kuambia watu, kwanza wasiwe naamini maneno ya kila msanii au wasiwe naamini yale yanayopostiwa Instagram na kuiamini eti ni real. No. Na Mimi hususan naitwa PSK. Instagram yangu napatikana kwenye Instagram, unaandika official_PSK, yani official_PSK, official_PSK. Hiyo ndio akaunti inayopatikana kwa Instagram. So Facebook nayo napatikana kwenye peji ya PSK, unaandika tu just PSK utanipata. Hiyo ndio sehemu mbili inayoweza kupatikana pia. Asante pia kwa muda wenu, nawashukuru sana.